Zifuatazo ni miongoni mwa sababu ambazo humfanya mtu kuchukiwa na watu wengine. Sababu ya kwanza ambayo mtu anaweza kuchukiwa na wengine kama akiwa nayo ni jeuri au kujivuna. Watu wanaojiona bora kuliko wengine mara nyingi hupendwa na watu wachache tu. Kama unavyojua, hakuna mtu anaopenda jeuri au kujivuna. Wewe uliona wapi? Kama wewe unayo hii tabia, unashauriwa uiache ili kujenga upendo kwa jamii iliyokuzunguka. Sababu ya pili inayopelekea mtu kuchukiwa na watu wengine ni uongo na udanganyifu. Kuwa na tabia ya kusema uongo au kudanganya kunazua kutokuelewana na kuchukiana miongoni mwa wanajamii. Mtu akigundua umemdanganya, umeakanyaga. Hivyo kama wewe una tabia ya uongo au udanganyifu, acha mara moja. Sababu ya tatu inayopelekea mtu kuchukiwa na wengine ni ubinafsi. Mtu anayejiweka mbele mbele daima bila kujali wengine anaweza kuchukiwa. Watu wanapokaa sehemu moja kupambana, wakigundua kuna mtu anawakanyagia au hapendi maendeleo yao, basi mtu huyo atachukiwa na watu hao. Hivyo kama wewe ni mbinafsi, unashauriwa ukae mbali na hiyo tabia, maana itakufanya uchukize mji mzima. Sababu nyingine inayopelekea mtu kuchukiwa na wengine ni unyanyasaji au udhalilishaji. Tabia ya kudhalilisha wengine husababisha chuki kubwa sana. Hili ni tatizo kubwa, hata serikali inapiga vita suala la unyanyasaji au udhalilishaji. Hivi wewe ni nani? Acha mara moja. Sababu ya tano. Sababu ya tano ni kutokuwepo kwa huruma. Kukosa hisia za huruma kwa wengine kunavunja uhusiano mzuri. Unaweza kufanya chochote ili mradi kikufurahishe wewe, huangalii nyuma nani unamkwaza. Hii ni tabia mbaya mno, hivyo iache. Sababu ya sita ni kufanya mabaya kwa siri. Watu wanapojua kwamba mtu fulani anafanya mambo mabaya kwa siri, wanachukia. Hivyo upendo unaporomoka kadri siku zinavyoenda mbele. Acha hii tabia, wasije wakakuzika. Sababu ya saba, kushindana na wengine. Watu wanaopenda kushindana na wengine kila wakati na wengine wanaweza kuwachukiza. Hivyo punguza mashindano. Sababu ya nane, kudharau au kutokuheshimu watu. Kukosa heshima kwa wengine kunasababisha chuki. Hivyo hii tabia sio nzuri sana. Sababu ya tisa, kuficha ukweli. Watu wanaoficha ukweli hasa katika hali muhimu wanachukiwa kwa kutokuwa waaminifu. Hivyo usifiche ukweli, maana siku zote ukweli unamwacha mtu huru. Fichua ukweli ili uaminike, maana hii ni sababu inayokufanya uchukiwe na watu. Huenda ulikuwa hujui sababu, hivyo nimekusanua. Na sababu ya 10 ambayo inamfanya mtu kuchukiwa na wengine ni kutokuwa na ustahimilivu. Mtu anayekosa subira na kuvumilia huweza kuwachukiza wengine, hivyo unapaswa kuwa na subira katika kila jambo, sivyo utafeli. Kwa ujumla, tabia za kibinafsi zinaonyesha ukosefu wa uaminifu, heshima na huruma kwa wengine, mara nyingi husababisha chuki miongoni mwa wanajamii. Mimi ninayekusisitiza usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa wengine ni Isaac Juma wa Dishi Media. Asante sana.